Barani Afrika, umri wa kuishi umeongezeka karibu miaka 10 katika miongo miwili iliyopita. Lakini ni aina gani ya matunzo ambayo wazee wetu wanapokea?
Unafikiri watu hawafi kwa njaa hapa? Watu wengi wamekufa hapa kutokana na njaa.
Wakenya wengi zaidi wanapeleka wazee wao katika nyumba za kuwatunza wazee.
Ikiwa ni wagonjwa na hawawezi hata kutembea, nini kinatakiwa kufanyika?
Wanatelekezwa hadi kufa.
Lakini wanapotakiwa kusaidiwa, hivi wanateseka tu.
Tunampiga na hapo ndipo wanatulia. Kwa hivyo eneo hilo kwangu lilikuwa na kumbukumbu mbaya kwa sababu ya vitu ambavyo huwezi kusahau.
Je, utaondoka kwenye eneo hilo tena?
Mpige kwenye makalio, mpige, sema samahani.
Jina langu ni Njeri Mwangi. Siku za nyuma nilichunguza biashara ya watoto walioibiwa.
Ingawa nina watoto wengine, yeye alikuwa mtoto wangu wa kwanza. Kwa nini waniibie mtoto wangu?
Naombaomba walemavu wanaosafirishwa kutoka Tanzania.
Walitafuta nambari ya simu ya mama yangu.
Nikipata namba yake na kumpigia, utamwambia nini?
Nataka kurudi nyumbani.
Kwa muda wa miezi 18 iliyopita, nimekuwa nikichunguza utunzi wa wazee nchini Kenya.
In the next 30 years, the African elderly population is projected to triple from 75 million to 235 million.
Katika miaka 30 ijayo, idadi ya wazee barani Afrika inakadiriwa kuongezeka mara tatu kutoka milioni 75 hadi milioni 235.
Its growth will be faster than in any other region in the world.
Ukuaji wake utakuwa kwa kasi zaidi kuliko bara lolote lile duniani.
But we are also living in a time when the economic future is uncertain.
Lakini pia tunaishi katika nyakati ambazo mustakabali wa kiuchumi hauna uhakika.
In these circumstances, it's often the elderly and the vulnerable that are the first to suffer.
Katika hali kama hizi, wazee na watu walio katika mazingira magumu ndio wa kwanza kuteseka. Miundo ya familia pia inabadilika. Pamoja na watu kuwa na watoto wachache, jukumu la kuwatunza wazee wetu limekuwa mzigo kwa wengi. Nina bahati ya kuishi karibu na wazazi wangu. Nawatembelea mara kwa mara na nahakikisha kuwa wanachangamka kila wakati.
Would you say that elderly people need to live a comfortable life?
Ungesema nini ambacho wazee wanahitaji ili kuishi maisha mazuri?
Tunahitaji upendo, matibabu, wanahitaji kula vizuri ili kuzeeka kistaarabu. Kila mara wanakuja kutuangalia. Afya yetu, ustawi wetu, una wasiwasi sana. Chukui kwa urahisi.
Lakini wazazi wangu wanapozeeka, mahitaji yao yatakuwa magumu zaidi. Ninajua kwamba wazee wengine wanapata shida zaidi na zaidi kupata usaidizi kutoka kwa familia zao za karibu, na wengi wanakuwa wanajihangaikia wenyewe. Katika muongo uliopita, idadi ya nyumba za wazee inaripotiwa kuwa karibu mara tatu katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Wengi hawatozwi kodi na hufadhiliwa na makanisa, huku takriban Wakenya 4 kati ya 100 wakipokea pensheni ya aina yoyote, wao huwa ni kivutio. Hata kwa viwango vya serikali na miongozo ya kudhibiti nyumba za utunzaji, kuna hofu inayoongezeka kwamba jambo la mwisho ambalo wazee wetu hupokea ni utunzaji. Wachunguzi wetu walianza kusikia visa vya kutia wasiwasi kuhusu unyanyasaji wa wakazi wazee katika nyumba moja nje kidogo ya Nairobi. Tulizungumza na mfanyikazi ambaye alitoka sekta hiyo baada ya kufanya kazi hapo nyumbani. Alikubali kuongea ikiwa tutalinda utambulisho wake.
Nilitarajia mazingira mazuri ya kazi. Mambo yakawa magumu sana na moyo wangu ukawa mzito kila siku. Ni Mungu tu ndiye anayewalinda walio kwenye makazi hayo. Sio nyumba hiyo inayowaweka hai. Nadhani ukizungumza nao utaweza kufahamu wanachokipitia. Mambo ni magumu, sio vile unavyoona mlangoni. Ingia ndani utafahamu zaidi.
Makazi waliokuwa wakifanya kazi ilikuwa katika nyumba ya wazee inayosimamiwa na kanisa la Presbyterian la Afrika Mashariki Thogoto, kilomita 20 magharibi mwa Nairobi.
Upon our arrival, we find them already in their day-to-day activity.
Tulipofika tuliwakuta tayari wapo kwenye shughuli zao za kila siku.
Here,
Hapa tayari wanakula chakula chao cha mchana.
Vyombo vya habari nchini vilirekodi hapa mnamo mwaka 2020. Meneja Jane Gaturu alionyesha taswira ya eneo salama ambapo wakazi wanalishwa vyema na kutunzwa.
Sikuwa na babu wala bibi wa karibu kwa sababu baba yangu alikuwa yatima. Alitufundisha kwamba kila mtu mzee ni bibi yako.
Kituo hiki ambacho kwa sasa ni nyumbani kwa wazee 50 kilianzishwa na chama cha wanawake cha kanisa la PCEA, lakini kinasimamiwa kivyake.
Na sisi sote tunaelekea huko. Siku moja sote tunarudi kwa aliyetuumba, na tunapoenda kwenye safari hiyo, tunapaswa kwenda kwa amani na furaha.
Waandishi wawili wa siri, mmoja wao amefunzwa kusaidia wazee, walipata kazi katika nyumba hii ili kuchunguza utunzaji unaotolewa.
Unapoenda kwa kituo cha mafunzo ya kutunza watu, jambo la kwanza wanakuuliza, kwa nini unasomea taaluma hii? Unafanya kwa sababu ni jambo unalipenda? Unafanya hivyo kwa sababu kuna pesa nyingi? Ukiifanya kwa mapenzi yako, na kuambia, hata pesa hutozingatia.
Nini sifa za mlezi mzuri wa watu?
Watu hawa wanataka tu upendo, wanataka tu kukumbatiwa.
Mara ya kwanza nilikuwa tayari kwa lolote, jema au baya. Lakini kadri nilivyokaa ndivyo nilivyozidi kuelewa kinachoendelea pale.
Wachunguzi wetu walipata idadi ya wakazi wakionekana kukasirishwa na kiwango cha utunzaji kinachotolewa.
Kitanda anacholalia huyu babu palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akikitumia kabla yake. Aliugua na akafa hapo kwenye kitanda hicho.
Hakuwa na mtu wa kumsaidia?
Ndiyo. Ikiwa familia yako haina pesa, utaweza kufanya nini?
Hakuna. Kwa hivyo babu, ikiwa kweli mtu hana pesa ya kupelekwa hospitali, wao ni wagonjwa na hawawezi hata kusonga, nini kitatokea?
Wanatelekezwa hadi kufa.
Mtu anaachwa afe?
Ndiyo. Wengi wamekufa.
Kanuni ya serikali inasema nyumba za makazi zinapaswa kutoa huduma za matibabu kwa wakazi. Lakini katika nyumba ya utunzaji ya PCEA Thogoto, wakazi hutegemea familia zao kikamilifu. Wengi huonekana kutopokea msaada wowote kutoka kwa wapendwa wao wala matunzo kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi wa nyumba hiyo.
Niliambiwa kwamba hivi karibuni ulianguka vibaya ukiwa chumbani.
Huwa ninaanguka mara kwa mara. Kwa mfano, ni vigumu sana kwangu kutoka hapa hadi kufika pale chooni.
Ndiyo, niligundua.
Ninapokula, sina hamu ya kula chochote.
Hata jioni?
Ndiyo, kwa sababu ikiwa nitakula na nitake kwenda chooni, ni shida.
Kwa hivyo hakuna mtu aliyekusaidia na chochote?
Hakuna msaada wowote. Watu waliokufa hapa ni wengi.
Mimi binafsi nilikuwa na huzuni nilipowaona wakiteseka na sikuwa na uwezo wa kuwasaidia. Nilikuwa nalia sana. Muda mwingi nilikuwa nikifika chooni, ninazima kamera yangu na kulia. Kwa sababu kwangu kutunza wazee ni baraka.
Wachunguzi wetu walipata ushahidi wa wagonjwa kutopokea huduma za matibabu. Mzee mmoja, tutampa jina la Mwangi, alikuwa na ugonjwa wa ngozi.
Habari yako?
Tuko sawa. Bado unaumwa?
Ngozi yangu inauma sana. Nina uchungu mwingi.
Hebu niione ngozi yako.
Ninahisi maumivu sana sana. Ninahisi kama ninaungua. Unaona, hawawezi kunipeleka hata hospitali.
Je, ugonjwa wako wa ngozi unasambaa hadi upande wa chini wa mwili wako?
Hapana, inaathiri tu kutoka kwa kiuno changu kwenda juu. Tazama mikono yangu.
Huu ni ugonjwa gani?
Sijui, nadhani ni ugonjwa ya ngozi.
Unajisikiaje?
Tazama jinsi mikono yangu ilivyo mibaya, na angalia hii.
Wiki mbili baadaye, Mwangi hana pesa na hana njia ya kupata matibabu anayohitaji kwa ugonjwa wake.
Pesa za wazee ndiyo shida. Kwa nini? Je, wamemaliza pesa zote zilizokuwepo?
Kuna pesa zilizobaki ni kidogo sana.
Wanatakiwa wampeleke hospitali na pesa zilizobaki. Ndiyo.
Wanaweza hata kutumia pesa zao wenyewe na kumpeleka hospitali nazo.
Ikiwa hakuwa anapokea fedha, wanapaswa kumpeleka. Bado wanaweza kumtunza.
Alikuwa anatokwa na damu nyingi na akampa pesa Jane ampeleke hospitali. Hakupelekwa hospitali, na alipomuuliza Jane, Jane alimkasirikia sana na hata akamwambia, nyumbani kwako ni hapa karibu na watu wako wamekata tamaa na wewe, unafikiri nitaweza kukusaidia? Kwa hiyo alikuwa akiniambia tunasubiri kifo.
Meneja Jane Gaturu hakujibu madai haya. Kulikuwa na ushahidi mwingine wa kupuuzwa: chakula kilichotupwa kwenye meza, wakazi kujilisha wenyewe.
Unatarajia wale, lakini hawana nguvu ya kujilisha wenyewe. Umewasaidiaje? Hujasaidia hata kidogo. Kulikuwa na mkazi ambaye alikuwa hali vizuri sana. Chakula kililetwa, nikakiweka mezani, nikajiandaa kuwalisha. Lakini kuna mtu alimfokea na kuniambia nisiwasaidie leo, maana hakuna wa kuwasaidia kesho.
Je, ukosefu wa utunzaji unaweza kuwa na matokeo mabaya?
Usipowalisha watakufa. Unafikiri atakuwa wa kwanza kufa kwa njaa hapa? Wengi wamekufa kwa njaa hapa. Wao huwanyima chakula cha mchana, huwanyima chakula cha jioni, yote hayo kwa sababu hawataki kupata muda wa kuja kuwalisha.
Ikiwa hautapata mtu wa kukulisha na huku unatetemeka, utalala na njaa?
Kwani nitafanya nini?
Unalala tu.
Nisipopata msaada nitalala njaa. Nifanye nini?
Je, wanakupa chakula?
Mungu nisaidie, nataka kuondoka duniani.
Kulingana na wachunguzi wetu, wasimamizi wa makazi haya hawaonyeshi huruma hata kidogo kwa masaibu ya wakazi.
Ukiwauliza watakwambia, je, unajua yule mwanaume ni mkorofi kiasi gani? Huyo mtu ni mkorofi sana. Unafikiri anatetemeka? Anadanganya watu tu. Laiti ungelijua namna hawa watu wanavyopenda kuonekana wanateseka.
Samahani, subiri, subiri. Samahani. Ninatambua kwamba yule mzee anayehangaika kula angekuwa baba yangu. Usaidizi wowote ambao wazazi wangu wanapata, najua kwa hakika haitakuwa hivi, wala haipaswi kuwa kwa mtu yeyote. Kuna njia mbadala. Niko njiani kuelekea Nyeri, kilomita 150 kaskazini mwa Nairobi. Ninakutana na mwanamke shupavu ambaye ameacha maisha yake ya mfanyabiashara wa kimataifa na kujitolea kuwatunza wazee. Anajua vizuri zaidi changamoto nyingi ambazo wazee hukabiliana nazo. Joyce Wanjiku alikuwa akifanya kazi katika sekta ya benki nchini Afrika Kusini. Baada ya mama yake kufariki, Joyce alirudi nyumbani Kenya na kuanzisha kituo cha kutunza wazee cha Purity. Linasaidia wazee wa eneo hilo ili waweze kukaa katika nyumba zao wenyewe na kuishi kwa kiwango cha heshima na faraja.
Umekuwa wapi? Imekuwa muda mrefu sana. Nililia mpaka machozi yakanikauka. Mko salama?
Sote tuko salama, asante. Mko vizuri sana. Acha nikae vizuri tusalimiane. Oh, Keti.
Mimi ni Njeri, bintiye Kang'ethe.
Binti yake.
Ndiyo. Mwingine kati ya wazee 80 ambaye Joyce anamsaidia ni Triza. Triza, kama ilivyo kwa watu wengi nchini Kenya siku hizi, haishi tena karibu na watoto wake na hawezi kuwategemea. Badala yake sasa anamtegemea Joyce.
Ndiyo, ametusaidia. Mablanketi yapo hapa, nguo. Chakula kinapoingia tunalishwa.
I go beg for donations.
Huwa ninaenda kuomba michango. Kwa hiyo nimekuwa ombaomba kwa niaba ya wazee.
So I've become a professional beggar for the elderly.
Mara mbili kwa wiki Joyce na timu yake huenda kwenye soko ya karibu.
What is the challenge of feeding correctly elderly people?
Unapata changamoto gani ya kuwapa chakula vizuri wazee?
We provide dry foods and also even groceries as well.
Tunawapa chakula, vyakula vikavu na pia hata vitu vingine vya ndani. Wanandoa hao wamekuwa wakitusaidia tangu mwaka 2011.
And we also take the sick to hospital.
Na pia tunawapeleka wagonjwa hospitalini.
We try to reunite those families that have fallen apart.
Tunajaribu kuunganisha familia ambazo zimesambaratika, na pia tunazungumza na watu juu ya kuwatunza wengine.
And we also talk to people about taking care of each other. And we give compassion. It's a calling for me.
Kuonyesha huruma kwangu mimi ni wito.
We do it with a lot of love.
Tunafanya kwa upendo mkubwa.
Ingawa ningependa wazazi wangu wakae nyumbani kwao kwa muda mrefu iwezekanavyo, nyumba za utunzaji zinazosimamiwa vizuri zipo nchini Kenya.
The many that I've seen have medics taking care of them.
Nyingi nilizoziona zina madaktari wanaowahudumia, wanaangaliwa vizuri, wanakula vizuri.
They're kept well. They eat well. We have to have professionals who are trained and tested.
Lazima uwe na wataalamu ambao wamepewa mafunzo. Hayo ndiyo ningetarajia katika nyumba ya kuwatunza wazee.
So that is what I would expect in a care home. An environment that you and I will be comfortable to live in.
Mazingira ambayo wewe na mimi tungefurahi kuishi.
Hata wakati kukiwa na kanuni zinazosimamia nyumba hizi, wachunguzi wetu waligundua kuwepo kwa kupuuzwa na unyanyasaji. Kwa sehemu kubwa katika nyumba ya wazee ya PCEA Thogoto, chakula hutolewa na wahisani na familia.
Kulikuwa na chakula, lakini vyakula vingi viliibiwa. Wanapakia chakula kwenye gari hadi gari linainama.
Chakula hiki kilikuwa kinatoka wapi?
Wanapata chakula kutoka kwa maduka. Niliona, lakini ilibidi ninyamaze tu.
Kuchukua chakula kilichokusudiwa kwa wazee kulionekana kuwa jambo la kawaida miongoni mwa wafanyikazi wa nyumba hiyo.
Huelewi kinachotokea hapa. Juzi watoto wa shule walileta bidhaa. Sielewi kinachotokea tunapoondoka kwenye eneo hilo lililokuwa limejaa bidhaa mbalimbali, lakini asubuhi inayofuata hamna kitu. Unamaanisha nini? Angalia ndani. Je, chote kimetoweka? Kulikuwa na chakula kingi, sasa hakuna kitu.
Misaada mingi huhifadhiwa kwenye chumba cha mikutano.
Unamaanisha kulikuwa na vitu zaidi ya hivi? Inaonekana kuna wezi hapa. Bila shaka. Tunaweza tu kutazama yakitokea. Hatuwezi kusema chochote.
Mara tatu, wachunguzi wetu waliona chakula kutoka nyumbani kikipakiwa kwenye gari la mfanyakazi.
Naweza kukusaidia? Naweza kukusaidia? Hutaki kuongea nami leo?
Hata wakazi walionekana kuamini kuwa chakula kilichokusudiwa kwao kilikuwa kikichukuliwa.
Wanatuambia kuwa wanapeleka chakula kwenye nyumba nyingine ya wazee, si ndivyo walivyosema? Hiyo ndio, hiyo ni kweli. Wanachukua chakula kile kizuri, maharage, mchele, wale wanaotuletea chakula hapa. Kwa nini hawapeleki chakula huko? Ndiyo, ninauliza na wanasema ninapeleka chakula hiki kwa wazee kama wewe. Ndiyo, nilisikia.
Huko jikoni, mwanahabari wetu alipatiwa chakula cha wakazi apeleke nyumbani kwake.
Je, unataka maharage? Basi huu mchele ni wako. Unataka mchele?
Mwandishi wetu hakuchukua chakula hicho. Baada ya wiki kadhaa bila matibabu, mkazi tunayemwita Mwangi angali anaumwa. Bado anatumai kutibiwa hospitalini.
Afya yako imezorota kwa kiwango ambacho inaonekana wazi.
Nina uchungu, silali usiku. Hapa haswa kwenye shingo yangu.
Inauma sana, haswa ninapoinama hivi.
Ndiyo, naona.
Ilikuwa mbaya zaidi nilipokuwa nikioga.
Asubuhi hii?
Ndiyo, kwa sababu mimi huwa siogi.
Kweli unahitaji kwenda hospitali. Na unapozungumza na Jane kuhusu jambo hili, yeye anasema nini?
Anaendelea kuahidi kuwa kuna watu wanakuja, lakini hawaji.
Wengi wa wafanyikazi wanaonekana kutokuwa na huruma kwa mateso ya wazee.
Kuna watu ambao huwaendea wengine na shida zao ili kupata huruma. Baadhi ya watu bado wanaweza kuwa na nguvu, lakini wanataka huruma ili waweze kusaidiwa. Je, ni wagonjwa? Je, ni wagonjwa?
Kwa hiyo, kwa kifupi, wao si wagonjwa, wanajifanya.
Hapana, ni udhaifu tu kwa sababu ya umri wao. Uzee ukifika, umefika. Kwa hivyo, kwa maoni yangu, wanateseka tu na uzee.
Wafanyikazi wengine wanakubali kuwa kuna dhulumu hapo nyumbani.
Wakati mwingine inabidi kutumia nguvu. Hata walezi ambao wanaanza wakiwa wapole wanajikuta wanakuwa wakali kwa wazee. Yeye huwa anachapa viboko kila wakati. Tunampiga na hilo ndilo linalomtuliza, maana akikasirika anaweza kukupiga hata na jiwe.
Niliangalia pembeni kwa sekunde moja na mara ametoweka.
Miongozo hiyo inasema kuwa wakazi wanatakiwa kuangaliwa kwa heshima na taadhima. Mchunguzi wetu alishuhudia bibi mzee akipigwa na mlezi kwa kutoka nje ya nyumba.
Ulikuwa unaelekea wapi upande huo?
Wewe,
Uliitwa ukakataa kurudi.
tafadhali nisamehe. Sasa lazima tukupige.
Mpige kwenye makalio, piga kwenye makalio, mpige. Je, utajaribu kuondoka tena? Utatoka? Sema samahani.
Samahani.
Kwa wachunguzi ambao kila mmoja ana jamaa yake ambaye ni mzee, hii imekuwa kazi ngumu kwao.
Unapompeleka mpendwa wako huko, ni kama unampeleka kwenye hifadhi hiyo ya maiti. Unasubiri wafe, waende kwenye chumba cha maiti. Ndivyo kulivyo huko ndani. Ni mahali ambapo mtu hata kula, na hilo haliwajalishi. Hiyo ni nini? Kitu pekee kinachomfanya mtu huyo kuwa hai ni chakula na upendo, na kama hawapati hayo, hicho si chumba cha kuhifadhia maiti kweli? Kwangu mimi ni kama motoni.
Kuna watu wanatoa msaada kwa nia njema tu. Ikiwa wanaweza kuheshimu hilo, nyumba hizo zingekuwa mahali pazuri na zinaweza kuwa nzuri kwa watu kuishi. Hawa ni watu waliopigania uhuru wa nchi hii. Hawa ni watu ambao wanaofahamu historia ya taifa letu. Nadhani tunahitaji kuwasifu sasa. Tunatakiwa tuwapende wazee wetu kwa huruma, na pia sisi tutapendwa pia tunapozeeka.
Hatimaye Mwangi alifika hospitalini kwa usaidizi kutoka kwa familia yake.
Angalia ngozi yangu sasa inazidi kuimarika.
Ndiyo.
Walitoa sampuli ya damu kutoka kwa mkono wangu wa kushoto na kuipeleka kwenye maabara. Baadaye walinidunga sindano kwenye mkono wangu wa kulia, na hapo ndipo nilianza kuona mabadiliko.
Hatimaye mkazi huyu anapata matibabu anayohitaji sana. Hata hivyo, kuna wazee wengine wengi wanaoteseka kimya kimya katika nyumba ambazo hakuna matunzo wala upendo. Wao ni zaidi ya wenzetu tu. Wao pia ni daraja la historia yetu kupitia mababu zetu. Walitupa zawadi ya thamani zaidi ya maisha. Hatuwezi kuwatelekeza wakati wanatuhitaji. Tulimwonyesha katibu mkuu anayehusika na utunzaji wa watoto baadhi ya video tulizokuwa tumerekodi kwa siri.
Tunahimiza kadiri iwezekanavyo kwa wazee wetu kubaki majumbani mwao.
We expect
Tunatarajia wazee wawe na raha. Tunatarajia wazee watunzwe vizuri kama wanadamu.
Je, unafahamu kuhusu nyumba ambazo zinawanyanyasa wazee?
Iwapo tutamkuta mtu yeyote anawatesa, kuwanyanyasa, kuwalemaza wazee hawa na kuhakikishia kwamba ni lazima Lazima adhabu itatolewa dhidi ya anayefanya hivyo.
Whoever does that. We are going to do spot checks on various private homes and see as to whether they meet the standards that they should be having.
Tutafanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye nyumba mbalimbali za kibinafsi na kuona kama zinakidhi viwango ambavyo wanapaswa kuwa navyo.
I want to use this as also a warning to any other home that they must not mistreat our old persons, because these are our parents.
Ninataka kutumia fursa hii kuwaonya wasiwanyanyase wazee wetu kwa sababu hawa ni wazazi wetu. Hawa wametuzaa sisi.
People have given birth to us.
Tuko hapa kwa sababu yao.
We are here because of them.
Kwa hivyo, tuko tayari kuchukua hatua dhidi ya nyumba zozote za kibinafsi za wazee zinazowanyanyasa.
So we are going to take action against any private run older persons' homes that mistreat them.
Tuliwasilisha madai katika filamu hii kwa meneja Jane Gaturu. Alijibu kwamba nyumba hiyo ilikuwa shirika lisilo la faida linaloendeshwa kwa hiari ambalo lilitegemea kabisa michango kutoka kwa wafadhili. Alisema haina timu ya madaktari na inategemea wengine kutoa huduma hiyo. Lakini madai kwamba hawakuwajali wakazi ambao walihitaji matibabu yalikuwa ni ya uongo na yenye nia mbaya. Wakazi wanaotatizika kula hupewa usaidizi wa kipaumbele na yeyote anayeonekana akiiba chakula kutoka nyumbani anatakiwa kuachishwa kazi. Nyumba hiyo na wasimamizi hawaungi mkono aina yoyote ya ukatili au vurugu dhidi ya wazee. Wafanyakazi wenyewe wamewahi kushambuliwa na wazee wenyewe. Siku zote nyumba hiyo au kituo hicho huzingatia misingi ya sheria na kuongozwa kwa kanuni za Kikristo ambazo kwao ndio nguzo muhimu.